Marekani na Umoja wa Ulaya, je, wanaenda kinyume na amri 10 za Mungu? Mtaalam na mchambuzi wa siasa za ulimwengu Lucas Lewis ananikumbusha kwamba Urusi ni state capitalized country. Ndio maana itakuwa ngumu sana kutegemea kwa Urusi kuanguka ama kuyumba kiuchumi kama wengi wanavyotarajia. Na uchumi wa Urusi utaanguka, lakini katika mwendo wa kinyonga. Maana Umoja wa Ulaya umekamata zaidi ya bilioni 600 dola za Kimarekani, pesa ambazo zilikuwa kwenye mzunguko, ukiachana na mali zake zote zenye thamani ya dola bilioni 400 dola za Kimarekani. Kuongeza ufahamu, ifahamike ya kwamba uchumi wa Urusi uko chini ya serikali, na ndiyo maana Urusi ni capitalized state. Uchumi wa taifa la Urusi unamilikiwa na kudhibitiwa na serikali ya jasusi Vladimir Putin. Lakini ifahamike ya kwamba Leon Trotsky, jambazi wa zamani wa Ukraine ambaye alihusika pakubwa katika kuasisiwa kwa ujamaa ndani ya Urusi, alipotofautiana na Joseph Stalin, kilichofuata ni kifo. Aliuawa mwaka 1940 huko Mexico, yani Mexico. Vile vile baada ya Kim Jong Nam kusaliti kambi na kuanza kukosoa utawala wa ndugu yake kiduku Kim Jong Un na kudai ya kwamba Korea Kaskazini imejifungia kwenye chumba cha kifo, hakuchukua muda sana, aliuliwa na watoto wa kike mwaka 2017 huko Malaysia, ambao walitumwa na majasusi wa Korea Kaskazini. Makala yake ipo ndani ya Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Urusi sio democratic country. Urusi sio democratic country, maana demokrasia ni kiini macho. Ndio maana wenye pesa ndio wanatawala siasa za dunia. Hushangai leo hii bilionea Elon Musk anamfungulia Trump akaunti yake yenye wafuasi milioni 80. Elon Musk aliwahi kusema uhuru wa kujieleza haupo tena Marekani. Wafuasi wa Twitter zaidi ya milioni 3 walipiga kura ya kutaka Trump arudishiwe akaunti yake ambayo ilifungiwa mwaka 2021. Mataifa kama Urusi wamefika katika hatua kubwa mno ya kiutambuzi. Ndio maana taifa kama Urusi linapaswa kuongozwa na mtu jeuri na mwenye utashi wa kupambana na siasa za Magharibi. Unaona ya kwamba mtu yeyote ambaye anataka kutishia usalama wa taifa la Urusi kwa kuujali umagharibi zaidi, basi anatakiwa kuuliwa mapema mno. Ndio maana zawadi ya msaliti ni kifo. Warusi wamejifunza ya kwamba wanatakiwa kuipenda nchi yao. Miaka 80 na 90 kulikuwa na hali mbaya sana ya kiuchumi kote Urusi mpaka Putin alipochukua nafasi hiyo mwaka 1999. Maana kuna sehemu wanashindwa kufika wakitaka kutoa roho yako ama mtu yeyote mwenye kutishia usalama wa Urusi. Mnaikumbuka kesi ya Roman Abramovich? Naifananisha na kesi ya El Sadat ambaye alikuwa maarufu duniani, lakini umaarufu ukapungua nyumbani. Matokeo yake ni kwamba alianza kusifiwa na adui. Mwisho wa siku alipigwa risasi akiwa anakagua gwaride mwaka 1981 wakiwa wanasherehekea mafanikio makubwa ya Yom Kippur War ya mwaka 1973. Na Ibrahimovic alipigwa marufuku kuingia Moscow na Uingereza. Kulikuwa kwa moto vile vile, ikabidi akaombe uraia Israeli. Katika siasa za Urusi anaonekana kama msaliti mkubwa. Ndio wale ambao waliiba nyumbani wakaenda kuwekeza ugenini wanasahau kwao. Turudi kwenye sakata la Donald Trump ambaye hakujua kama ipo siku akaunti yake itarudishwa. Utajifunza jambo. Mwaka 2021, tukio kubwa lililoushangaza ulimwengu ni wafuasi wa Donald Trump almaarufu kama MAGA, ikiwa na maana ya Make America Great Again, ambao wako kama milioni 1, pamoja na wale wafuasi wa Proud Boys BP ambao mpaka sasa wengi wao wapo wananyia debe. MAGA walivamia Capitol Buildings na kufanya vurugu kubwa wakidai ya kwamba uchaguzi urudiwe ama Trump apewe haki yake ya kimsingi kwamba ameshinda kwenye urais, ambapo Trump mpaka dakika za mwishoni alipata kura milioni 75. Tajiri namba 1 duniani Elon Musk, yeye ameweka rekodi sawa kipindi Musk ananuia kununua Twitter. Alisema ya kwamba atamrudishia Donald Trump akaunti yake, akidai ya kwamba kitendo cha Twitter kumfungia Trump akaunti yake kilikuwa kitendo cha kijinga na cha kipumbavu zaidi. Hivyo akadai kwamba atamrudisha Trump hewani tena. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2022, bilionea Elon Musk aliwataka wafuasi wa Trump wapige kura kama wanataka Donald Trump arudishiwe akaunti yake ama la. Katika wapiga kura hao zaidi ya milioni 2 walipiga kura ya ndio mzee, ya kwamba bwenyenye Trump arudishiwe akaunti yake, ambapo ni asilimia 52 ya wafuasi wa Twitter walitaka mzee wetu arudishiwe na asilimia 48 waligoma ya kwamba kumrudishia Trump akaunti yake hakufai.
Hata hivyo, Waswahili wanasema ya kwamba wengi wape. Hivyo tarehe 19 mwezi wa 11 2022, Elon Musk alirudisha akaunti ya Twitter, na itakumbukwa ya kwamba kurudishiwa huko kunaendana na ushindi wa chama cha Republican kushinda kwenye bunge la Marekani, House of Representatives, maana chama cha Democratic ndio kilitoa amri ya kufungiwa kwa akaunti ya Trump mwaka 2021. Kama hiyo haitoshi, ni kwamba akaunti ya Trump sasa imerudishwa ikiwa na wafuasi milioni 32.8 na posti zake za mwisho zipo, ikiwemo ile moja inayosema ya kwamba Republican we are people of law and order. Ilikuwa ni tweets mahususi kwa ajili ya kuwatuliza wafuasi wake waache vurugu na wawe watu wa amani na si vinginevyo. Itakumbukwa pia mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 2022, Donald Trump alitangaza kugombea tena katika uchaguzi wa mwaka 2024. Anataka kurudi tena madarakani, japo amekuwa na kesi nyingi na amekuwa na tuhuma nyingi sana vile vile, na ndani ya chama chake amekuwa akipigwa vita. Japo Donald Trump harakati zake hazijawahi kuwa nyepesi tangu mwaka 2015. Ushindi wa Republican umemfanya mwanamama Nancy Pelosi mwenye umri wa miaka 82 ambaye amekuwa mbunge wa miaka 35 amelazimika kutogombea tena nafasi hiyo ya spika wa bunge la Marekani hapo mwakani. Atakumbukwa ya kwamba mama Nancy Pelosi aliwahi kuchanachana hotuba ya Donald Trump bungeni na amewahi pia kufanya harakati mara kadhaa za kumwondoa Trump madarakani, lakini anakumbukwa juu ya trip yake kuelekea Taiwan ilivyokuwa ya kibabe na kuleta taharuki duniani kote. Sasa tuendelee na shughuli ya Urusi. Kumbuka Urusi sasa ameanza kutumia drones zake ambazo ni hatari zaidi kuliko kamikaze. Katika wiki za hivi karibuni, Urusi imeanza kutumia kikamilifu ndege zake zisizo na rubani, yani drone, dhidi ya wanajeshi wa Ukraine. Ni kwamba matumizi makubwa ya droni mpya zaidi za kamikaze za Lancet husababisha furaha maalum na msisimko mkubwa katika vyombo vya habari vya Kirusi na viunga vyake kwa ujumla wake. Tayari wanasema ni sababu ambayo itabadilisha sana hali ya siku za usoni katika uwanja wa vita. Lancet katika mambo ya tiba ama kitabibu, hili ni jina la mfano wa kisu kidogo cha upasuaji, maana ni zana kali ya kupasua jipu. Ni silaha za mashambulizi, droni zinazoweza kuzunguka angani ama kukaa hewani kwa muda mrefu, kufuatilia mlengwa na kushambulia na kupiga mbizi kwa kasi ya kutisha, mfano wa kipenga ama mwewe awapo mawindoni. Ndege isiyo na rubani ilipata jina lake kutoka kwa chombo cha matibabu kwa usahihi wa upasuaji. Drones hizo mpya katika viunga vya Ukraine vina kasi ya kimbunga. Kasi ya juu ya drone ya kamikaze ya hivi karibuni ya Lancet 3 ni kilomita 110 kwa saa, wakati safari ya kasi zaidi ni kilomita 300 kwa saa. Inapomtafuta muhusika huwa inaongeza kasi zaidi. Ndio maana tunaweza kusema ya kwamba Ukraine ikajichanganya vibaya kuingia vitani na Urusi, maana hawa miamba vita ndiyo furaha yao. Idadi kubwa ya video za matumizi ya mafanikio ya drones za Lancet kwenye uwanja wa vita kwa Ukraine ilianza kuonekana katika mtandao wa Telegram wa wanablog wa kijeshi wa Kirusi na waandishi wa habari mwishoni mwa Oktoba na mwanzo wa Novemba mwaka 2022. Ndio maana Widodo alisema ya kwamba bila mazungumzo na Urusi hali itaenda kuwa ngumu zaidi siku za usoni. Kama hiyo haitoshi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika ripoti zake pia inasisitiza mafanikio ya silaha hii na kuitaja kama UAV ya Kirusi yenye ufanisi na yenye uwezo wa kuleta kilio kwa maadui zake, na ni wazi kwamba mtanange wa Urusi hatukuwahi kushuhudia tangu mwaka 1945. Wanajeshi wa Ukraine wamekubali mziki wa drones mpya kwamba shughuli yake ni pevu. Amri ya jeshi la wanahewa la Ukraine pia inakubali kwamba hivi karibuni droni kama hizo zilionekana Ukraine katika matumizi mapana na ya kushangaza zaidi. Ndio maana katika uchambuzi wangu niliwahi kusema ya kwamba kuingia vitani na Urusi kunahitaji uwe na nguvu isiyo ya kawaida. Ni wazi kwamba droni za Kirusi hupata majina mazuri zaidi kutoka kwa waangalizi wa kijeshi na wataalamu wa Urusi. Kwa hivyo, kanali wa zamani Mikhailo Khodoryanok moja kwa moja anasema kwamba drone ya Lancet ni bora zaidi kuliko Marekani Switchblade-600 barrage drone, hasa kutokana na sehemu yake isiyo ya kawaida ya mabawa. Kuna umbo la X katika drone ya Kirusi, sio moja kwa moja, inaonekana kuwa na faida katika uendeshaji na kupiga mbizi. Mtaalamu wa Kirusi anatoa tahadhari kwamba drone ya kamikaze mara nyingi hutumiwa kwa kushirikiana na uchunguzi wa Orlan ya Urusi. Inaamua lengo na drone ya Lancet huipiga. Hivi ndivyo jeshi la Urusi hujaribu kuzima mifumo ya makombora ya kupambana na ndege ya adui ya SAMS. Anaamini kuwa kwa njia hii Urusi itaweza kuishinda Kushinda ulinzi wa anga wa Ukraine katika siku za usoni. Bila shaka idadi fulani ya mifumo ya ulinzi wa anga bado imehifadhiwa katika jeshi, na hii inasababisha usumbufu kwa marubani, lakini kuongezeka kwa drone za Lancet na Cube UAV ama karibuni au baadaye kutafanya kazi yao kwa ya kipekee na kitawafanya Ukraine wapige ukunga mapema. Nikwambie hivi, koti la babu halikosi ugoro. Sio kila mtu mzima anajitambua. Shukran kwa babu ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.